Binafsi ni hotuba ambayo inaonyesha Freeman Mbowe amekubali wazi kushindwa katika kiti chake cha uwenyekiti ambacho amekaa zaidi ya miaka 20, na hasa kwenye hotuba yake ambayo alizungumza mara baada ya matokeo kutangazwa, unaona kabisa ameonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa licha ya kwamba amepoteza na mtu ambaye yeye amemlea katika siasa ama amempokea ndani ya Chadema na kumwonyesha misingi mbalimbali katika siasa na kwenye medani ya kisiasa pia ni mtu ambaye aweza kusema ana mchango mkubwa sana kwa Tundu Antipas Lissu. Lakini kwa hakika unaona kabisa ameweka wazi kwamba hata kama yeye anaondoka ama nafasi yake ile imeweza kuondoshwa ama kuchukuliwa na mtu mwingine, amehimiza umoja ndani ya chama, wasikigawe hicho chama. Na hata kabla ya hotuba ambayo mfano alitoa jana, akasema kwamba kitu ambacho kimeifanya Chadema mpaka kufika hapa ni Mwenyezi Mungu na anatamani kuwa pale. Lakini pia alikuwa anasema kwamba malengo zaidi ya Chadema, mfano kwenye hotuba ile ya jana, ni wazi kwamba wana mpango wa kuweza kupambania zaidi umaskini ambao unakithiri kwa kaya nyingi ama kwa watu wengi hasa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa hakika katika hotuba hii ya leo unaona kabisa alichosisitiza ni umoja na uwazi na uwajibikaji. Amesisitiza kwamba hata kama yeye atakuwa kando, lakini wahakikishe kwamba viongozi wapya waliochaguliwa hawaididimizi Chadema kuweka mgawanyiko, mpasuko ndani ya chama, na waweze kufuata yale mema ambayo si kwamba amefanya mema yote katika wakati wake, lakini yale mema ambayo alifanya vizuri kwa ajili ya kukijenga chama, basi na wao wafuate nyayo bila kuweza kubaguana na kutengeneza mgawanyiko ndani ya chama.
Asante sana. Pasina shaka, muda mfupi baada ya Lissu naye kutangazwa kuwa mshindi wa kiti hicho cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekuwa na hotuba yake fupi lakini pia yenye maneno pasina shaka ya kutia moyo katika chama hicho. Unaizungumza vipi pia hotuba yake?
Ukweli ni kwamba katika hotuba yake ambayo kwanza yeye Lissu licha ya kushinda na kuwa na msigano mkubwa kabla ya uchaguzi, imeonyesha kwamba yale ni mambo ya nchi ya ulingo. Lakini baada ya kukutana wawili, waweza kuona tangu jana mchakato mzima unakwenda, lakini hata baada ya kuweza kutangazwa kwa matokeo, Lissu alisema wazi kwamba wakati ameshika machi akasema ngoja nifute uvumi ambao umekuwa ukienea hapa kwamba huyu si mwenyekiti tena, ataondoka Chadema. Akasema kwamba hilo halitowezekana na huyu ni mjumbe wa kamati kuu, na kuweza kueleza na kuweza kumpigia upatu. Lakini kwa hakika licha ya kutupa kijembe kwamba anampa muda aende vacation na kuweza kurudi atakaporejea aje na nguvu, lakini bado unaona kwamba heshima ile ambayo Lissu ameionyesha kwa mtangulizi wake Freeman Mbowe na kuweza kumpigia upatu kwamba bado ana nafasi kubwa ndani ya chama. Lakini maneno ya Lissu ni wazi kwamba yeye alichoongelea zaidi ni kwamba hili jambo ambalo limefanywa na Chadema, namna ya uchaguzi ambao wameufanya, ameweka wazi kwamba hii ni standard ama quality ambayo wameiweka, na basi na kuweza kutupa dongo kwa vyama vingine kwamba kama wanaweza basi na wenyewe waige uwazi na ukweli kwa namna ambavyo wanaweza wakachagua viongozi kwenye vyama vyao. Lakini kinyume na hapo, kwa hakika hajampiga sana vijembe, na hii inaonyesha kabisa ule ukomavu wa kisiasa licha ya nyuma kueleza mambo mengi ambayo yalikuwa yanaonekana kama yana nia kuweza kumchafua Freeman Mbowe.
Pasina shaka wazi huu ameuzungumza katika hotuba yake jinsi uchaguzi ulivyokuwa. Ninyi kama wachambuzi na wafuatilizi wa mambo haya ya siasa, mnatizama vipi hasa kwa ukomavu wa siasa hapa nchini Tanzania?
Ukweli ni kwamba kwa namna ambavyo Chadema wamefanya uchaguzi wao imeonyesha wazi mambo yao yako wazi pindi ambapo mchakato mzima umeanza jana pale Mlimani City Dar es Salaam. Unaona kabisa kwamba hata wale wajumbe ambao walikuwa wakipiga kura, kila zoezi ambalo linaendelea halifichwi, lipo wazi. Ndio maana hata kabla ya matokeo ya mwisho kuweza kutangazwa, unaona kabisa Freeman Mbowe akatangaza wazi kwamba nayapokea matokeo kwa mikono miwili na nakupongeza Tundu Antipas Lissu kwa kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema. Kwa hiyo unaona kwamba mtu kuridhia kabla ya matokeo ya uchaguzi kuweza kutangaza, hii ni ngumu sana kwa viongozi wengi barani Afrika, licha ya kwamba hichi ni chama, lakini hata ndani ya chama mambo kama haya yamekuwa yakileta mpasuko. Lakini unaona Yeye ameridhia kabla hata matokeo. Kwa hiyo unaona kabisa kweli ile dhana ya chama cha demokrasia imeonekana wazi na hakuna mtu ambaye atakuwa na shaka ama bugdha kwa namna ambavyo uchaguzi umeendeshwa. Kama mpinzani mkuu yeye mwenyewe ameridhia hata kabla ya matokeo ya mwisho hayajaweza kutangazwa.
Na vipi unautazama vipi muunganiko wakati ya Tundu Antipas Lissu sanjari kabisa na John Heche?
Ni watu ambao si waoga kwenye kuzungumza pale ambapo mambo yanakuwa hayaendi sawa, na nikijaribu kuweza kunukuu baadhi ya mahojiano ambayo alikuwa akifanya Tundu Antipas Lissu, aliweza kutupa shutuma kwa mwenyekiti ambaye amepoteza kiti chake Freeman Mbowe kwamba baadhi ya mambo yalikuwa yakitokea, lakini akienda kuzungumza na watu harejeshi tunasema yale majibu kwamba wameenda kuzungumza nini na watu wengine. Lakini kwa hakika Lissu kwa kariba yake ya uzungumzaji si mtu ambaye anapenda kung'ata maneno na si mtu ambaye anazungumza kwa kukopesha mambo, yani jambo kama lilivyo anaweza kulipeleka moja kwa moja. Pia John Heche ukifuatilia miaka ya nyuma, naye pia ni watu ambao kwa hakika kariba zao zinaendana, si watu wa kupepesa mambo na ni watu ambao hawayumbishwi na msimamo wa watu wengine, licha ya kwamba Mbowe ameweka wazi kwamba huu uongozi ujao ni lazima uweze kuangalia kuweza kutafuta maridhiano ambayo yanaweza yakaleta tija zaidi kwa chama pamoja na taifa kwa ujumla.